Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 9 msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu kwelikweli iitwayo Roho za Mabinti Sita. Katika sehemu ya 8 tulishia pale ambapo mauaji yalikuwa yametokea ndani ya loji moja na ikaonekana kwamba ni mwanamke alikuwa amemchapa risasi mwanaume mmoja, na askari mpelelezi Fadhili pamoja na mwenzake alikuwa anasema kwamba ile siku ilikuwa ni siku ngumu sana ofisini. Askari mwenzake alimuongelesha baada tu ya kuona afande huyo akiwa amezama kwenye dimbwi zito la mawazo. Jamaa alishtuka kisha katikisa kichwa kuonesha kukubaliana kabisa na hicho kitu. Kweli aisee, ilikuwa ni siku ngumu sana kazini. Kwa askari mpelelezi, linapotokea tukio kama hili, basi unakuwa ni mwanzo wa kazi ngumu sana ambayo mtu unatakiwa kuifanya kwa muda mrefu mno. Yaani mpaka mtu aliyefanya mauaji aweze kupatikana. Kibarua kizito kilikuwa mbele ya afande Fadhili ambaye ndiye alikuwa amepewa kazi hiyo. Je, nini kiliendelea? Basi majibu tunayapata ndani ya sehemu hii hapa ya 9, msimu wa kwanza wa simulizi Roho za Mabinti Sita. Mtunzi akiwa ni Bwana George Daktani SR anayepatikana kupitia nambari 0672 455 091. Mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix inayomilikiwa na kampuni ya SMX Group, na unapata simulizi hii kupitia YouTube channel yetu iitwayo Simulizi Mix, hivyo hakikisha umesubscribe, lakini pia kupitia WhatsApp nambari 0677 062012 utaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Bila kusahau kupitia Android application inayoitwa SMX, hapo uko unakuwa unaipata simulizi yote msimu wa kwanza na wa pili. Msimu wa pili utapatikana ndani ya SMX app pekee au kupitia WhatsApp 0677 062012 au utapatikana kupitia upande wa YouTube. Hivyo twende pamoja kuendelea na sehemu hii hapa ya 9 ya simulizi Roho za Mabinti Sita msimu wa kwanza. Siku ilikuwa ni ngumu sana ofisini kwa upande wa Afande Fadhili. Alibaki ofisini mpaka usiku wa manane akitazama picha zake ambazo aliwahi kupiga wakati akiwa yuko sekondari na rafiki yake wa karibu sana. Walikuwa ni watu wenye furaha sana, hasa kwenye picha walizokuwa wamepiga siku ya kumaliza kidato cha 6. Picha zilitawaliwa na tabasamu pana kweli kweli, tabasamu ambalo halikuletwa na pesa wala mafanikio aina yote ile. Ilikuwa ni tabasamu halisi kabisa ambalo lililetwa na furaha kutoka moyoni. Kuna wakati natamani kurudi kipindi hiki hapa kwenye maisha yangu. Hizi ni nyakati bora kabisa zile kwenye maisha yangu mimi. Kipindi ambacho ilikuwa haipiti siku sijacheka na kufurahi. Kwa hakika maisha ya sekondari kwa kijana yote ni moja ya maisha bora zaidi ambayo mtu waga naye kuyaishi. Tangu siku nilipokuwa nimevua zile za sekondari sijawahi kabisa hata kufurahi kwa siku kwa kiasi kile. Yaani kama tungelikuwa tunasafiri kurudi kwenye kipindi fulani hivi kwenye maisha yetu, basi ningelifanya safari kabisa nirudi kwenye kipindi kwenye maisha yangu. Hakuna pesa, hakuna magari, hakuna nyumba, wala sina mwanamke mzuri kama niliyekuwa naye sasa hivi, ila furaha niliyokuwa nayo ilikuwa ni kiwango cha juu sana. Hapa nilikuwa na ndoto kubwa sana nyingi, ikiwemo kuja kuwa ni mmoja kati ya askari wa cheo cha juu sana kama babangu mimi. Kwa sasa hivi nimetimiza ndoto hiyo, ila sina furaha, sina furaha hata kidogo. Nina kila kitu kwenye maisha yangu, ila ndoto yangu ya sasa hivi ni kuwa na furaha tu kama nilivyokuwa wakati wa sekondari. Alijifuta machozi yaliyokuwa yakitiririka tu kwenye mashavu yake tu wakati akiwa anaongea maneno hayo. Macho yake yalienda kwenye saa ya ukutani hivi, ilikuwa ni saa 8 za usiku. Giza totoro kwelikweli nje, na wafanyakazi karibu wote walikuwa wameshaondoka. Ofisi zilikuwa ziko kimya sana. Alitoa simu yake na kumpigia mtu. Simu ya mtu huyo iliita muda mrefu sana. Baada ya hapo mtu huyo alipokea na kuongea kwa sauti ambayo iliyokuwa imetoka usingizini. Sauti nzuri ya mwanamke aliyekuwa ameamshwa kutoka usingizini. Baby, haukunipigia simu leo mpaka nimelala tu, ulikuwa uko wapi? Mwanamke huyo aliongea kwa sauti nyororo kabisa na ilikuwa imejaa kudeka. Jamaa alikohoa kidogo ili kuipata ile sauti ya kiume ya kuongea na mwanamke mpaka akajisikia baridi ndani ya moyo wake. Mambo yalinizidi kipenzi, ila nimekumbuka sana kwenye kutafuta riziki siku ya leo. Ise mambo yalikuwa yamenizonga nikasahau jukumu langu la kuongea na Lazizi wa moyo wangu kabla haujalaza mbavu zako. Na ndio maana nimekupigia simu sasa hivi ili tu nipate kusikia sauti yako. Inayoupa utulivu sana moyo wangu.
Unajua namna jinsi ilivyo tiba sauti yako tu kwa ule ugonjwa wangu na kila siku tu wa kupenda kuongea tu na wewe, hasa kwa wakati wa usiku. Baba mtu jamani, niambie mama mtu, nakupenda mie. Sijasikia umesema? Mimi ni wako baba. Naam, daktari wa maradhi yangu, tena ya moyo, mwanamke uliyeumbwa kwa ajili ya mapenzi yatakayotoka ndani ya huu moyo kwenye upande wa kushoto kabisa wa kifua changu. Fahadi wewe. Afande Fadhili ambaye kwenye habari hii ya mapenzi alikuwa akiogelea na kipenzi chake, alikuwa ni mkali wa kumwaga maneno yenye umatemate, yani wa kumvutia mwanamke. Walipendana sana na mwanamke huyo. Ulikuwa ukimkuta afande huyo anaongea na simu, unaweza kujisemea tu moyoni mwako kwamba haujui chochote kile kuhusu mapenzi wewe. Jamaa alijua kubembeleza sana na wanaume wa aina hii bwana wamebaki wachache sana. Kama unaye mmoja basi mshikilie sana. Baada ya maongezi ya saa zima akiongea na mpenzi wake, simu ilikatwa na kumwacha mpenzi wake huyo apumzike, kwani siku iliyofuata alikuwa anaenda kazini. Simu yake sasa ilienda kwa mtu ambaye alikuwa anampa sana mawazo. Yes, alikuwa ni mtu ambaye alifanya mauaji ya yule kijana kule kwenye nyumba ya wageni. Alimjua fika na alikuwa ni ndugu yake wa damu kabisa. Alimpigia simu, iliita kidogo na mtu akapokea. Sauti ya mwanaume ambaye aliigiza sauti ya kike ilisikia kwenye simu hiyo. Mtu huyo alikuwa ni kakake na Afande Fadi. Hapa kisu kilikuwa kimenasa kwenye mfupa. Basi tuache hapo, ni siku tatu zilikuwa zimepita kutoka Noel alipotoroka gerezani. Alikuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam na mtu wa kwanza kabisa kumtafuta alikuwa ni Carlos. Carlos hakuonekanika kumpa ushirikiano Noeli kama pale mwanzo. Kwa sasa hivi alikuwa anachelewa sana kupokea simu, na jambo ambalo Noeli alimwambia alifanye hakuwa analifanya. Mwanaume alifika hotelini hapo majira ya saa 4 asubuhi baada ya Carlos kumuomba afike eneo hilo ili waweze kuongea. Alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana, hivyo Noeli hakuwa na mashaka naye hata kidogo. Mwaka mzima aliweza kumwachia kuwa mwangalizi wa pesa zote zile ambazo Noeli alizikwapua kutoka kwenye kasino la Six Grand Casino bila wasiwasi wowote ule. Alifika hotelini hapo kwa siri sana na moja kwa moja alienda kwenye chumba ambacho Carlos alimwambia kwamba wakutane. Maagizo kwa wafanyakazi hoteli yalikuwa ameachwa, hivyo jamaa alipofika tu alipewa funguo za chumba hicho na moja kwa moja alienda mpaka kwenye gorofa ya 3 na kuingia ndani ya chumba hicho. Alizunguka zunguka tu ndani humo kwa dakika kadhaa, kisha akachukua simu yake na kumpigia Carlos. Akapokea kwa sauti ya bashasha kweli kweli. Akamwambia kwamba anakuja muda si mrefu na alikuwa anamalizia tu kununua mahitaji yake, kwani alikuwa anahamia tu kwenye chumba hicho. Usichelewe aisee, usiku wa leo nina kazi ngumu sana, hivyo nataka uwahi tuongee tu niondoke. Siku ya tatu leo na kutafuta, lakini unanichenga chenga tu yani. Noeli aliongea kwa sauti ya serious kidogo baada ya kuona kwamba kijana anazunguka zunguka tu sana kufanya jambo hilo. Karosi akatoa ahadi kwamba ya kufika eneo hilo ndani ya dakika chache. Simu ilikatwa na Noeli alitazama saa yake mkononi. Kimoyomoyo akaweka muda ambao atamsubiri bwana mdogo huyo. Wakati akigeuza shingo aliweza kusikia namna tairi za gari zilivyokuwa zinafunga breki nje ya hoteli hiyo. Analijua namna gari lililokuwa lipo kwenye kasi, namna linavyokuwa linakamata breki zake. Alisogea dirishani na kuwaona maafisa usalama 6 ambao walifika hapo wakiwa wamevaa mavazi ya kazi kama kikosi maalum. Hawakuvaa suti, walikuwa wako ndani ya kombati zao nyeusi na walikuwa wamevaa silaha za kutosha. Sauti ya Mobi ilimfikia vizuri sana Noeli alipokuwa ipo kwenye dirisha la chumba hicho, akiwa anawachungulia kutoka juu. Simu yake iliita na alipotazama mpigaji alikuwa ni Carlos. Alipokea simu na kuweka sikioni. Braza, hebu naomba nitangulize samani, ila dakika chache tu mimi hapo mbele nitakuwa niko hapo. Nitaondoka Tanzania. Mimi nimechoka kabisa maisha ya kujificha ficha tu kila siku. Natamani kuishi maisha ya kibinadamu wa kawaida. Natamani na mimi niwe niko huru tu na niwe na uhuru wa kutoka nje tu na kuongea na watu. Nimechoka maisha hata ya kujificha tu ndani kama mfungwa. Nimejaribu kuvumilia nimeshindwa, na kingine usalama wangu mimi ni mdogo mno. Yaani kama nitaendelea kubaki tu pembeni yako wewe. Wakati ambao vita yako na hawa watu ikiwa imepamba moto, naomba kabisa nikaishi mbali kabisa mpaka wakati ambao mambo yatakuwa yako sawa. Naomba unisamehe sana. Kama utahitaji msaada wangu wa kifedha utakuwa unaniambia tu kwamba nitakuwa nakupatia. Na kuhusu familia yako nimeshindwa kuitafuta, sijajua kwamba Eric Bapa alienda nayo wapi. Yaani tangu nilipoondoka hapa mjini mwaka mmoja uliopita sijasikia chochote kuhusu yeye na mawasiliano yake pia hayapatikani kabisa. Hivyo maswali kuhusu familia yako ilipo naomba kabisa usiniulize tena. Na Karosi aliongea maneno hayo akiwa ni mkavu sana. Noeli Alimsikiliza vizuri sana, ila aliposema kwamba hajui ilipo familia yake alishindwa kabisa kumwacha mtu huyo aendelee kuongea. Umesema huna mawasiliano na Eric Bapa kwa zaidi ya mwaka mzima? Mbona mara ya mwisho ulipokuja mahabusu kuniona ulisema kwamba umewasiliana na familia na wote walikuwa ni wazima? Noeli aliuliza swali hilo akionyesha kuumizwa sana na kudanganywa na mtu huyo ambaye alimwamini sana. Nisamehe sana ndugu yangu. Sikuwa na namna zaidi ya kudanganya tu. Yaani kama nisingelikudanganya, kama najua kwamba ilipo familia yako, lazima ungetoroka gerezani na usingeendelea kabisa na harakati zako za kipumbavu. Sawa. Hakuna shida, ila naomba nikupe ahadi tu moja ndugu yangu. Kuhusu hizo pesa ambazo zimekufanya uone kwamba dunia ni kubwa sana na unaweza kunikimbia, hizo sina shida nazo kabisa. Nataka umtafute Eric Bapa na uniambie familia yangu ilipo. Hilo naomba ulizingatie sana na kuomba uitafute familia yangu. Usipofanya hivyo, mimi nitakutafuta na nitakupata popote utakapokuwa umeenda. Uwezo wangu wa kumtafuta mtu kupitia mitandao ya kijasusi ni mara 10 ya vile unavyoweza. Hivyo mimi kukupata wewe haitanisumbua hata kidogo. Uwezo wangu wa kumtafuta mtu ni mara 10. Wewe bwana, sasa si uitafute familia yako ilipo. Unanitisha kama nadhani kama mimi ni mtoto mdogo. Hapo bado ukimalizana na hapo hao hapo nje hao, natoa ripoti ya mauaji yote ambayo umewahi kuyafanya. Yaani ukitaka kuishi kidogo tu kwa amani, naomba usishindane na mimi. Noeli aliuma meno kwa hasira kali kweli kweli alizokuwa nazo. Moyo wake ulimuuma sana. Carlos alikuwa ni mtu wa karibu zaidi ambaye alikuwa anamwamini sana. Pesa ilifanya yake bwana. Kama kawaida tayari Carlos alikuwa ameshamsukumia rafiki yake kwenye shimo la matatizo makubwa sana ili pesa aweze kuzifaidi peke yake. Hili lilimuuma sana Noeli, hasa alipojua kwamba hata familia yake ilipo ilikuwa haijulikani kabisa. Kibaya sana jamaa alikuwa anamcheka kwa dharau. Carlos, ipo siku nitakukamata. Hiyo siku nikikukamata nitakuchuna ngozi. Unatakiwa kusali na kuomba kila siku unapoamka na unapolala. Familia yangu niikute salama. Kama nitakuta ina tatizo basi amini kabisa hiyo ngozi yako ni mali yangu mimi. Sawa. Carlos bwana alikata simu na Noeli aliachia msonyo mmoja mkali sana. Moyoni alikula kiapo cha kuja kumlipa malipo ya mtu msaliti kama yeye kwa sasa alikuwa anamwacha tu. Cha kwanza kabisa kwenye akili yake ilikuwa ni kuipata familia yake ambayo iliondoka jijini Dar es Salaam na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Eric Bapa. Kwa yale niliyoyafanya, naona bora nikaishi jela tu. Hakuna namna naweza kuishi na binadamu wakati nikiwa nimeshaua watu wanne. Sipati usingizi kabisa. Yaani mara nyingi naota ndoto za kutisha sana. Sina maisha ya binadamu wa kawaida ambayo nilikuwa nayo huko nyuma. Nilikuwa naamka na kwenda kutafuta riziki kwa amani sana. Kwa sasa hivi kila nikiamka naenda kujificha tu kuwakimbia polisi na maafisa wa usalama ambao walikuwa wananitafuta kwa muda mrefu sana. Kiufupi hakuna ninachofurahia kwenye maisha yangu, hasa kuna muda waga nawaza kwamba ni heri tu kama ningewacha waendelee kuishi tu na kula bata kuliko kuchukua roho zao. Hakuna nilichopata licha ya kutumia muda mrefu sana na nguvu kubwa mno kuweza kuangamiza. Aliongea mwanaume mmoja akiwa yupo kwenye chumba cha kiza kwelikweli. Mwenzake aliyekuwa anasikiliza alicheka kidogo. Umeua watu wanne tu? Unaona ni wachache? Sio wachache bwana. Kwenye maisha unaweza kupika chakula zaidi ya mara 100 na usiwe mpishi. Pia unaweza kunyoa watu zaidi ya 50 na usiwe kinyozi. Unaweza kuendesha gari mara 10 na bado ukawa sio dereva. Ila ukiua mara moja, mara moja tu tayari wewe ni muuaji. Jitu katili, jitu la kuogopwa, jambazi la kuogopwa. Hii ni kwa sababu vitendo vya kutisha duniani vipo chini ya kufanya mauaji. Ukifanya mauaji unakuwa unatisha sana. Watu wanakuogopa wewe pamoja na muonekano wako na jina lako tu na mpaka kumbukumbu yani. Mtu akiambiwa kwamba umeua watu wanne tayari ataanza kabisa kuogopa bila kujali kwamba ni sababu gani imesababisha wewe kuweza kufanya kitu kama hicho. Wewe bado sana kwenye jambo hilo wewe. Mimi mikono yangu inavuja damu za watu hapa ambao tayari nilishakatisha maisha yao tu kutokana na yale waliokuwa wanayafanya. Bado nina roho ndefu sana ambayo inaweza kabisa kuongeza zaidi na zaidi, lakini siogopi kama unavyoogopa wewe. Mikono yangu ni hatari kuliko bastola au bunduki ambayo itakuwa ipo kwenye mikono yako. Maongezi hayo yalikuwa ni kati ya muuaji halisi wa wanawake wanne na mtu ambaye alikuwa ameletwa kwenye selo hiyo kwa kutishiwa tu kupewa kesi hiyo.
Usiku huo Noeli alibadilisha mawazo ya mtu huyo ambaye tayari alikuwa anaona kwenda jela ndio ilikuwa sehemu pekee salama kwa maisha yake. Siku hiyo alimvua jina lake na kumwambia kwamba ataitwa Eric Bapa na atafanya kile ambacho kitampa maisha mapya. Eric Bapa mpya alipewa majukumu mapya ya kuilinda familia ya Noeli, na huko alimwambia kwamba anaweza akapata faraja na maisha mapya kabisa kupitia familia hiyo. Eric Bapa alitoroka usiku huo ambao Noeli alimwambia kwamba amtafute Carlos kisha atampeleka ilipokuwa familia yake. Eric Bapa alitenda wema kama alivyokuwa ametendewa yeye. Aliponana na Carlos na kupelekwa ilipokuwa familia ya Noeli, alichukua na kuondoka nayo jijini Dar es Salaam kwenda huko mikoani. Eric Bapa hakutaka kuamini mtu yoyote yule kwenye jambo hilo, hivyo hata mawasiliano na Carlos alikata alipokuwa ameondoka na familia. Alikwenda na familia hiyo, hakumwambia mtu yoyote, hata Noeli hakujua jamaa alikuwa ameelekea upande gani wa Tanzania. Jambo hilo pia lilimpa sana moyo Noeli, japo alikuwa anaingiwa na hofu kila alipokuwa anakumbuka maneno ya mama yake kwamba achague moja kati ya hizo bilioni 10 anazotaka kutoka kwa watu hao au familia yake. Alichagua kupambana na hao watu huku akiamini kabisa familia yake atailinda. Leo alikuwa amesimama hapa, hajui ni wapi alipo mama yake. Hata mama pia alikuwa hajui kama mtoto wake alikokuwa na maisha yalikuwa yakiendelea kama kawaida. Mlango uligongwa kuashiria kwamba wale maafisa usalama walikuwa wameshafika kwenye mlango huo. Hasira alizokuwa nazo alizihamishia kwa watu waliokuwa wamekuja kumkamata ili wamrudishe gerezani. Alifungua mlango wa kwanza kabisa, alitanguliza bunduki yake, alivuta kwa nguvu kwelikweli, kisha akamsindikiza na teke kali kwelikweli. Afisa huyo alipita kwenye dirisha la kioo na kuenda nacho chini moja kwa moja. Shukrani kwa gari ambalo lilikuwa limeegeshwa hapo, akadondokea juu ya gari hilo, lakini mgongo haukuwa na habari kabisa. Alijaribu kunyanyuka lakini alishindwa. Hakuwa na utimamu wa mwili wa kutosha kuweza kumwamsha hapo alipodondokea. Wa pili alirudi nyuma, lakini Noeli alikuwa ni kama nyoka mwenye sumu kali. Alimjia kwa kasi kweli kweli, akanyanyua bunduki ya mtu huyo juu. Jamaa anashambulia risasi kadhaa. Teke kali likatua kwenye kifua chake likamtupa kwenye ngazi ya kupandia gorofani hapo. Bunduki ilibaki mikononi mwa Noeli. Alimgeukia aliyekuwa anakuja nyuma yake, akafyatua risasi nyingi kweli kweli zikamvunja miguu mtu, akadondoka chini akiwa analia kwa uchungu sana. Noeli alitupa bunduki na kuondoka kwa kasi kweli kweli, akatumia ngazi ya emergency. Aliposhuka chini kabisa alikutana uso kwa uso na Mobi. Mobi hakutaka kuchelewa, alichomoa bastola yake na kufyatua risasi mbili. Noeli aliweka viganja vyake na risasi hizo ziliishia kutoboa tu viganja vya mwamba huyo. Alinyanyua tena bastola yake, lakini aise, alipata maumivu makali sana kwenye mkono huo Kisha kitu kizito kikamtandika kichwani. Noeli aliukunja mkono huo nyuma ya kiwiko kisha akampiga kichwa kizito mbaya hatari. Mobi alidondoka chini kama mtu ambaye alikuwa amepigwa risasi ya kichwa na kufumua ubongo wake. Noeli aliruka ukuta wa uzio wa hoteli hiyo na kupotea kwenye eneo hilo. Kati ya sita waliokuwa wamekuja ni wawili tu ambao hawakuweza kukutana ana kwa ana na Noeli. Wote waliofanikiwa kuwagusa kwa mkono wake walikuwa hapo kwenye hali mbaya sana. Jamaa alipotea na kuacha maafisa hao wakiwa wanasaidia kuwapakia wenzao ambao walikuwa wamevunjwa miguu kwa risasi. Kiongozi wao alipoambiwa hicho kitu alikasirika sana, kuambia kwamba walikuwa wamemchukulia kawaida sana mtu huyo ambaye hakuwa na silaha na ameweza kabisa kuwatoroka. Kuna siku leo kuambia mzee yule pale hana akili kabisa ukakataa kata kata kabisa, mbona sasa leo unakuja unasema kwamba eti kwamba tumemchukulia poa jamaa. Mimi nimempiga na risasi mbili zote jamaa amezidaka, alafu mtu alikuwa amekaa tu kwenye kiti anakuja anasema kwamba eti mmemchukulia poa mtu huyu. Mzee anazeka vibaya nakwambia. Mobi aliongea huku akiwa anatazama tu mkono wake ambao Noeli alikuwa ameuvunja mchana wa siku hiyo. Wenzake wawili walicheka. Kaka, kweli umechanganyikiwa. Yaani nasema jamaa alidaka risasi. He? Nyie kweli bado wachanga sana. Jamaa amedaka risasi kwa viganja vyake nawaambia. Yaani ana kasi ya ajabu sana. Amekinga risasi zote mbili kwa kasi, nataka kumpiga tena ise kashavunja mkono alafu kanipiga bonge moja la ndosi yani. Kitu kichwa hatari kabisa, kila nikijaribu tu kufumba macho mimi, kufumbua macho naona kabisa chenga. Mwisho chaneli zote zikakata mpaka nakuja kuzinduka niko kwa hospitali. Du. Hebu yani kadakaje, mbona ise unatuchanganya mzee, kadakaje risasi huyo bwana? Yaani risasi nilitaka kumpiga bega.
La huku na huku, yani kote kaweka viganja na kwambia. Ah, kumbe ndo maana imekuwa rahisi namna hivyo tu. Hivi tu kwa kasi ya risasi unaweza kuidaka. Da, ila hapo kwenye kasi ya risasi hapo ndo balaa. Tukubali tu kwamba jamani hatari. Tena hatari kuliko hata ambavyo wanavyotusimulia. Kwenye wodi ambayo alikuwa amelala Mobi na wenzake walikuwa wanaendelea tu kuongea kuhusu Noeli ambaye alikuwa anawapa surprise wakati wa mchana ule. Noeli akarudi chimbo akiwa na majeraha kwenye viganja vyake. Aliingia ndani ya nyumba moja hivi ambayo ilikuwa ina kiza. Aliwasha taa na kutazama kama kila kitu kilikuwa kipo sawa na akaingia ndani zaidi. Hakuna kilichokuwa kimeharibika, viganja vyake vilikuwa vimevimba tu, kwani hata baada ya kutobolewa na risasi bado alikuwa anaendelea kupambana hivyo hivyo. Vilikuwa vinamuuma sana, kama angelikuwa ni mtoto angelia kwa maumivu ya kuvimba kwa viganja vyake. Alisogea kwenye korido ya kwenda kwenye chumba kikubwa kabisa cha nyumba hiyo. Hapo kulikuwa kuna mfuniko mzito sana ambao ulikuwa unafunguliwa kwa alama za vidole vya mtaalamu Noeli. Aliweka kidole gumba na mfuniko huo ukafunuka. Palikuwa na ngazi. Alishuka chini taratibu kabisa, huku mkono wa kulia akiwa ameuweka kwa ndani ya koti lake hivi. Huo ulikuwa ni mzito sana na alikuwa anauning'iniza tu. Ulikuwa unampatia maumivu ya kupasua moyo na kuuma meno. Aliweka kidole tena kwenye mashine ambayo ilikuwepo hapo chini. Mfuniko kajifunika na kiza cha kutisha kilikuwa kipo kule chini alikuwa ameingia Noeli. Alivua viatu vyake na kukanyaga sakafu ya kioo ambayo ilikuwa iko chini pale. Taa ziliwaka na kuleta mwanga. Taa zilipowaka tu, Kishada alikuwa wa kwanza kabisa kuamka kwenye chumba ambacho alikuwa amelala. Alijinyosha na kuchukua gauni jepesi kabisa akavaa, kwani alikuwa amelala na chupi pekee. Wakati akiwa anajichomeka kwenye ndala zake hivi, alisikia kishindo cha mtu akianguka. Alishtuka sana. Alitoka haraka sana kwenye chumba hicho na kwenda kilikosikia kishindo hicho. Macho yake yalimshuhudia Noeli akiwa amelala chini. Kishada alisogea haraka sana akampakata Noeli kwenye mapaja yake. Jamaa alimuonesha ishara ya kidole kwenye chumba kilichokuwa kipo mita 2 kutoka hapo alipokuwa. Kishada alimnyanyua kwa nguvu kweli kweli, akaenda naye mpaka kwenye mlango wa chumba hicho. Noeli aliweka alama za vidole vyake, mlango ukafunguka. Palikuwa na kitanda cha mgonjwa. Hiki hapa kilikuwa chumba cha matibabu. Kilikuwa chumba cha ajabu kidogo. Wakati anaingia kilikuwa na mwanga hafifu, ila kadri sekunde zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele ndivyo mwanga ulikuwa unazidi kuongezeka. Dakika mbili mbele, mwanga mkali sana ambao ulikuwa unaumiza macho ya Kishada mpaka akawa anashindwa kabisa kufumbua macho. Toka nje haraka sana. Yaani kama utaendelea kubaki humu ndani unaweza kuwa kipofu kabisa na usiweze kuona tena. Noeli alimwambia Kishada ambaye alirudi kinyumenyume tu na kutoka ndani ya chumba hicho. Mlango ulijifunga, mwanga mkali ambao macho ya mwanadamu wa kawaida hawezi kabisa kuhimili. Kwake Noeli ilikuwa ni sawa tu. Alilala kwenye kitanda hicho kwa muda wa saa 3 nzima. Baada ya kupumzika kwa saa nzima, alishuka kitandani hapo mwenyewe kabisa. Mikono yake ilikuwa ipo sawa na sasa alikuwa amerudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa yani. Alisogea kwenye kabati moja ambalo lilikuwa liko pembeni ya chumba hicho. Alifungua na kutoa kopo la mafuta. Alivua nguo zake na kubaki kama alivyozaliwa, akapaka mafuta hayo mwili mzima. Alisogea kilipo kioo chake, aliukaza mwili wake akawa anautazama kisha akatabasamu. Baada hapo alivaa nguo zake, na wakati anarudisha nguo hizo aliona koti aliyokuwa amepewa na mzee Omisa Osikari Mwaikaiteta. Huko uliko Karosi, unatakiwa kuhesabu siku zako tu kwa vidole. Kama nitamaliza hii kazi mapema basi hili koti litakuingiza matatani sana kwa sasa hivi. Endelea tu kula maisha huko. Noeli aliongea kimoyomoyo tu, alifunga kabati hilo kisha akatoka. Alimkuta Kishada akiwa amelala mlangoni hapo hapo. Alimgusa begani, alishtuka sana. Upo sawa? Upo sawa? Aliuliza Kishada huku akiwa anafikisha tu macho yake ambayo yalikuwa yamejaa usingizi. Noeli akatikisa kichwa kuashiria kwamba yupo sawa. Njoo huku. Noeli alinyanyuka na kufungua chumba kingine. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na TV moja kubwa ukutani. Haraka sana Noeli aliwasha TV hiyo, alibonyeza sehemu kadhaa hivi. Watu wanne wakaonekana maeneo waliopo kwa wakati huo wa usiku. Aliguswa na moja ya picha kubwa, mwanamke mtu mzima mwenye tabasamu pana sana ilikuwa inatokea. Jina lake ni Regina Gota Wasikoze, umri miaka 54. Sehemu ya kazi palikuwa wazi, huku sehemu ya jina maarufu ikiwa ni Mama Sota. Noeli alichagua rangi ya kalamu kisha akamtazama Kishada. Alipitisha alama ya X kwenye picha hiyo.
Alama nyekundu ya X ilikuwa imewekwa kwenye picha mama huyo kuashiria kwamba alikuwa anaenda kupungua. Utaweza? Kishada aliuliza huku akiwa anasogea karibu kabisa na Noeli ambaye alikuwa bado hajaongea chochote kile. Yes, nitaweza. Tayari nimeshaweka muda hapo na umeanza kuhesabu. Muda ulikuwa ni masaa 24, tayari muda ulianza kuhesabu. Hii ina maana kwamba baada ya muda huo Mama Sota hata kuwepo duniani. Sio rahisi kihivyo. Yule ana mtu mmoja hivi anamlinda, ni hatari balaa. Sio kwenye kutumia bastola wala sio kwenye kupigana. Yaani jamani, kicheche mmoja hatari. Akiukamata mtu kama wewe anaweza kukutawanya kwenye sehemu mbili zilizo sawa. Kishada aliongea huku akiwa anamgusa begani mtu huyo. Noeli alimtizama kisha akacheka kidogo. Natamani kukutana na mtu kama huyo. Natamani kuona namna binadamu anavyoweza kugawanywa kwenye sehemu mbili kama ulivyokuwa umesema wewe. Shit, okay. Kwa hiyo tunafanya wote hii kazi au unafanya peke yako? Nitafanya peke yangu ila utanisaidia. Siku zote ili ufaulu mtihani wa hesabu kwa alama nzuri unatakiwa kuelewa kwanza kwenye hesabu iliyo kwenye karatasi yako. Inataka utafute nini na nini kipatikane baada ya kufanya hesabu hiyo. Ili upate alama za juu kabisa unatakiwa kulingana uwezo na mtu aliyetunga hesabu hizo. Najua hujanielewa kwa kuwa shule hujaenda. Huyu mwanamke alituma watu kukukamata wewe, lazima tu aliwapatia pesa. Pesa kwenye matukio kama haya waga inakuwa ni nyingi sana. Hasa watu wanapokuwa wamepewa kazi ya kuweza kutafuta mtu kama wewe, wanaidiwa pesa nzuri tu. Hasa kuna usaliti kwenye hizi kazi, na ndio maana nimewaleta wale pale. Wale wawili kama sito hapa dawa yale macho yao hayataweza kabisa kuona tena, hivyo mmoja wao ataenda na SM kisha atawasiliana na Mama Sota kwamba ameshakukamata tayari. Mama Sota hatakuja eneo la tukio, atatuma vijana wake huku akisisitiza kwamba wote watakaokuta eneo la tukio wanatakiwa kufa. Watu wake wakija huko kwenu pale ulinzi kwake utakuwa umepungua, hivyo mimi nitaenda kukamilisha hilo tukio. Nyie jamaa atakapokuwa amekuja huko mtawakimbia, na watakaporudi huko watakamatwa na polisi. Kwani watakutwa na silaha wakati hakuna kati yao mwenye kibali cha kuweza kuwa na silaha. Mchezo utakuwa umeishia hapo. Ah, akili kubwa sana. Ila sasa unatakiwa kuwa na wewe kama Masota, kama hatakuja kunifuata mimi, na kama atakuja basi mchoro wako utakuwa umeharibika na itakupasa uanze upya, huku safari ya pili umakini wao utakuwa ni mkubwa sana. Umejipanga vipi kwenye hilo? Sina plan B. Huo muda hapo ukiisha, Mama Sota atakuwa ameshapungua kwenye dunia yetu. Utafanya nilichokuambia. Noeli alitoka kwenye chumba hicho akimwacha Kishada akitazama picha ya Mama Sota. Alikunja ngumi yake kwa hasira sana. Mtu huyo alikuwa ni mmoja wa watu ambao walimtumikisha kuua watu wengi sana, na sasa hivi walikuwa wanahitaji roho ya mtu huyo. Zamu yao ilifika. Noeli alishaweka alama nyekundu kwenye picha na mama huyo kuashiria kwamba safari yake ya hapa duniani itakuwa imefika mwisho baada ya muda uliokuwa umewekwa. Saa 7 mchana, jua la utosi kwa ajili ya Dar es Salaam. Noeli alikuwa ameulamba suti kali sana. Alinukia mno. Alishuka kwenye gari ya usafiri wa kukodisha, alisogea akaingia kwenye chumba cha mantilie mmoja hivi eneo hilo. Watu walimshangaa sana namna alivyokuwa amevaa na alivyokuwa ananukia vizuri. Asingetarajia mtu yeyote ule kuweza kuingia sehemu hiyo akiwa na bahasha yake ya kaki. Mjini jamani, mjini jamani, ah! Aliongea bodaboda mmoja huku akiwa anapiga makofi kuashiria alikuwa anashangazwa na kitendo cha jamaa kuingia kwenye kibanda cha mantilie huyo. Kaka hapo akishiba tu ugali wa buku atatafuta tu mgawa mzuri kabisa, atapiga picha akiwa na stiki mdomoni, kisha anaposti mtandaoni na caption kubwa balaa yani. Da! Sasa vijana wa Kitanzania bwana tumezidi kuigiza yani. Sasa pale nguo alizovaa si ni bora kabisa, hiyo pesa angempa tu mtoto wa kike tu akizalamu hapo tayari jiko lingekuwa liko ndani linapika tu sasa hivi au? Ah, mabisho wengi bwana hawataki kabisa majukumu. Yaani ule aishi na mwanamke ndani atamlisha nini labda? Kwanza wote wanakuwa wanawake tu ndani, yani kazi kugombania tu chanuo na kioo muda wote yani. Kila mtu anataka tu apake poda, kila mtu anataka tu kuchana nywele yani Mse unapatia wewe hadi sio vizuri yani. Waswahili hao wana maneno mengi mno. Wataalamu wa kusoma jalada la kitabu tu na kisha kutoa sifa zote za kitabu bila kusoma kurasa yoyote ile. Noeli aliingia ndani ya chumba hicho kidogo ambacho mantilie huyo alikuwa anauzia chakula. Hapakuwa na mtu zaidi yake yeye na mwanamke mmoja ambaye alionekanika kwa macho tu tayari alikuwa ni mama mwenye majukumu ya kifamilia.
Alimkaribisha kwa ukarimu mkubwa sana. Noeli alikaa na kuvua miwani yake. Karibu babangu, karibu sana. Chakula kipo tu, nikusaidie chakula gani? Ugali unauza kiasi gani mama? Ugali ni shilingi 1500 tu babangu. Sawa, hebu niwekee tu mama, niwekee haraka sana kidogo, nina njaa sana hapa na kama kuna maji ya baridi hapa kidogo, naomba tu kwanza nisaidie niweze kupoza kwa hapa, maana isijua hili. Da. Chumba kilikuwa na joto kali sana, na kama ngozi ya Noeli ilikuwa sio ile ya kutengenezwa, basi dakika 5 tu koti la suti lake angevua, lakini kwake joto hilo lilikuwa ni la kawaida mno, tena tuseme ilikuwa ni baridi. Mama aliweka ugali na mboga za kutosha. Noeli alianza kufinya tu ugali huku maongezi na mama huyo yakiwa ni mengi kuliko ulaji wake wa chakula. Waliongezeka wateja wawili ambao walikuwa mafundi wa ujenzi, wao pia walikula ugali kama Noeli. Raha ya kula ugali bwana kwa mantilio jijini Dar es Salaam ni wale dagaa na bamia, radha ambayo huwezi kabisa kuipata popote duniani. Mama, kitu gani ambacho hukipendi sana ndani ya eneo hili, kwa sababu tu najua kwamba na wewe pia utakuwa mwenyewe eneo hili? Noeli aliuliza huku akiwa anapiga glasi ya maji baridi. Mama alicheka kidogo kisha akasema kwamba hakuna ambacho hakipendi kuhusu eneo hilo. Mimi nimezaliwa hapa hapa Magomeni. Nimekaa hapa hapa, hata shule nimesoma, yani hapo tu upande wa pili hapo wa barabara. Nikisema kwamba kuna kitu sipendi nitakuwa ni mwongo. Nipo hapa toka msichana, binti, mama na sasa hivi naelekea uzeeni. Kila kitu nakiona cha kawaida tu. Ila sipendi vijana ambao wanatudhulumu pesa zetu, si ambao tunazitafuta kwa jasho. Mimi kila siku naamka saa 11 kuja hapa kupika tu chai mpaka chakula cha usiku. Unakuta saa 4, saa 3 narudi nyumbani, kuna kijana ananikaba tu naondoka na kile ambacho nimekitafuta siku nzima. Hiyo sipendi sana. Na waga inaniumiza sana mno moyo mimi. Kama ningelikuwa na uwezo vijana kama hao wote mimi ningewachoma moto. Wao wanashinda siku nzima tu magetoni mwao tu kama wanawali tu, ila ikifika tu usiku wanakuja kutukaba watu ambao siku nzima tumekuwa tukitumikisha mili yetu tu kufanya kazi ngumu kabisa na hatari kama hii hapa. Kwa kweli nauma sana. Aliongea mama huyo kwa hisia kali mno huku akiwa anaosha vyombo. Alipogeuka hakumwona Noeli, alikuwa ameshaondoka na bahasha ya kaki ilikuwa iko juu ya meza ambayo alikuwa analia chakula mtu huyo. 1,500 ilikuwa juu ya bahasha hiyo. Alijifuta maji mikono yake kisha akachukua pesa hiyo. Moyo ulimshawishi sana kuigusa bahasha hiyo. Alitoka nje kutazama kama anaweza kumwona Noeli, lakini hakumuona kwani jamaa huyo alikuwa ameshaondoka. Alirudi ndani na kufungua ile bahasha, alikutana na mabunda ya pesa 5,000 matatu hivi. Moyo ulimwenda mbio haraka sana, alitoka nje kutazama kama atamuona mtu huyo. Alishangaa sana kumuona kijana huyo akiwa yuko upande wa pili wa barabara akiwa anampungia mkono wa kwaheri. Alifungua gari iliyokuwa imeegeshwa eneo hilo akaondoka zake tu na kumwacha mama huyo akiwa haamini macho yake kama jamaa kaondoka na kumwachia pesa hizo. Shikamoo kwa Katelo. Kuna mtu pale kaniambia kwamba umpe sigara mbili alafu unipe change 500 eh. Aliongea mtu mmoja mdogo mwenye mapengo huku akiwa anamkabidhi shilingi hiyo. Jamaa alipokea na kuitazama shilingi hiyo, alipigwa na butwa. Haikuwa pesa, ilikuwa ni shilingi yenye namba 17. Mapigo ya moyo yalikuwa yakimuenda kasi sana. Alimtazama mtoto huyo ambaye alikuwa na kawaida ya kunyonya kidole chake tu, akimuonesha ishara ya kwamba asogee zaidi kwenye genge hilo. Tena amekupa hiyo pesa? Jamaa aliuliza huku mikono yake ikiwa inatetemeka. Mtoto aligeuka nyuma na kumuonyesha kidole cha eneo la wazi kabisa. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaonekanika eneo hilo. Jamaa alitoka na kutazama kama atamuona mtu huyo, lakini hakuna alichokuwa amekiona zaidi ya watu ambao walikuwa wanapita pita tu wakati wa mchana. Ghafla jamaa alitimua mbio huku ile shilingi akiitupa chini. Mtoto alibaki akiwa anaita Anko Katelo, Anko Katelo, lakini jamaa alishakimbia. Noeli ndiye ambaye alikuwa mwenye hiyo shilingi, alifika hapo na kuiokota shilingi hiyo. Aliingiza mkono mfukoni akatoa noti ya shilingi 15,000 na kumpatia mtoto huyo. Aliondoka na shilingi yake. Akarudi kwenye gari ambayo alikuwa amekuja nayo. Safari yake ilikuwa ni kurudi kwenye makazi yake ya siri ambayo alikuwa anayatumia kwa sasa. Alifika kama kawaida yake, cha kwanza kabisa ilikuwa ni kuwasha taa hata kama mchana. Alitazama kulia kushoto, hakukuwa na kitu chochote kile. Alisogea mbele. Wakati akiwa anataka kuweka alama za vidole ili kuingia kule chini, alisita baada ya kuhisi kwamba amesikia hatua za mtu.
Alinyanyuka kwa kasi kweli kweli na kutaka kugeuka, lakini tayari bastola ilikuwa ipo kisogoni mwake. Tulia hivyo hivyo, ukitikisika tu umetikisa maisha yako. Hapa niliposhika mimi napaachia. Aliongea mtu huyo kwa sauti ya mamlaka sana. Noeli alitamani kugeuka kumwona mtu huyo, lakini aliwaza tu kwamba mtu huyo amewezaje kutembea na kufika hapo bila masikio yake kuweza kusikia mgusano wa nyayo za mtu huyo na sakafu. Hapo aliwaza kwamba mtu huyo lazima atakuwa ni kama yeye, anaweza kugusa kitu na kisitoe sauti hata kidogo. Hatari aliona mbele yake na hiyo ilimfanya atulie hivyo hivyo, akicheza tu alikuwa anapoteza maisha. Haya, nipe hiyo shilingi. Jamaa aliongea na kumshangaza Noeli. Hapo aligundua kwamba jamaa kumbe alikuwa anamfuatilia kutoka kule alipokuwa amempa mtoto shilingi hiyo, akampelekea Uncle Katelo pale gengeni. Shilingi gani? Hebu fanya haraka, kuna swali jingine hapa na kumwaga ubongo wako hapa. Noeli aliingiza mkono mfukoni akatoa shilingi hiyo. Alipoipitisha begani hivi, jamaa alikataa kabisa kuipokea kwa hapo, kwa sababu akinyosha tu mkono hapo kupokea shilingi hiyo unaweza kupigwa kifuani tu kwa nguvu kweli kweli mpaka kupoteza maisha. Mtu huyo alionekana kumjua Noeli ndani nje nje ndani. Noeli alimpatia vile alivyokuwa anataka. Jamaa aliitazama kwa umakini sana shilingi hiyo, kisha aliweka mfukoni, akatoa shilingi yake na kuitupa chini. Noeli alitazama, ilikuwa ni shilingi nambari 18. Aligeuka na kusonya baada ya kumjua mtu huyo. Ish, unajua umenishtua sana Isaya, nilikuwa na kuhesabia tu sekunde pale, ningepita tu na wewe ase. Nisingehitaji kabisa maelezo yako hata kidogo yani. Ah, ise wewe sasa hivi nimeiva ndugu yangu, ningepangua kila pigo usingeamini nakwambia. Za siku nyingi kidogo. Ah, salama, ujio wako leo ise umenishtua sana. Yes, nimekutafuta kwa sababu sijui ni wapi alipo Mr. Timo na nikimtafuta simpati kabisa yani. Noeli aliongea huku akiwa anafungua lile eneo, na baada ya kufunguka tu aliingia huko chini na kwenda chumba ambacho kilikuwa ni ofisi ya nyumba hiyo. Sijafika siku nyingi sana hapa ise, ila du pamekuwa na vifaa vya kisasa hadi sio poa yani. Yes, Mr. Timo bwana ametengeneza eneo hili sio tu kuwa la kisasa, ila ulinzi wake na teknolojia yake ise ni ya kiwango cha juu sana. Yaani hapa unaweza kabisa kumficha mtu hapa miaka 1000 na mtu asiweze kabisa kujua kama mtu huyo yuko wapi. Yes, kweli kabisa ise. Okay, niambie ni wapi alipoelekea Mr. Timo? Mr. Timo yupo gerezani, kati ya magereza mawili ya jeshi ambayo tuko nayo hapa nchini kwetu. Niliambiwa mojawapo linamshikilia mzee yule alikamatwa akidai kwamba kutumia kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kitumike kwa mafunzo ya vijana wote kumpeleka Esteban Kupo kwenye mafunzo nje ya nchi. Hivyo kijana huyo hakwenda mafunzo na pesa zote mzee alikuwa ametumia kwa mtu mmoja. Jambo la kusikitisha ni kwamba Esteban Kupo pia yupo gerezani baada tu kukamatwa na maafisa usalama ambao wametoa vithibitisho mtu huyo ni hatari kwa usalama wa taifa kwa ujumla. Hapa sasa hivi Noeli alielewa kwa nini usalama wa taifa hawajawahi kabisa kumsumbua kipindi chote hicho. Alielewa kwa nini watu hao walikuwa wanamchukulia kawaida, kumbe tayari gerezani kulikuwa na mbuzi wa kafara. Mr. Timo alimpeleka Noeli, kisha Esteban Kupo alitumika kama danganya toto tu ili Noeli aendelee kufanya kazi ya kuweza kuwaondoa 13-6, yani 13-6, ambao ndio walikuwa ni wamiliki wa kasino la 6 Grand Casino. Sawa, nikupe kazi. Nataka upate uhakika gereza gani wamefungwa watu hawa wa muhimu, kisha mimi nitaenda huko gerezani kumtembelea. Nataka tu sana kuongea naye. Sawa, hakuna tatizo kiongozi wangu. Huyo bwana alikuwa ni Uncle Katelo ambaye alikuja mpaka eneo hilo la siri sana. Alileta habari ambayo ilimfanya Noeli atambue kwamba Mr. Timo hakuwa uraiani kwa sasa, hivyo sasa alikuwa yuko peke yake baada ya mpuzi Carlos kukimbia na kiasi chote cha pesa. Uncle Katelo alikuwa ni askari nambari 18 kwenye kikosi cha TSF. Aliishi mtaani kama kijana mjasiriamali ambaye alikuwa anategemea sana kuuza vitu vidogo vidogo na kujipatia pesa. Watu hao waliishi kwa siri sana, kwani kwa sasa hivi walikuwa wanatafutwa sana na usalama wa taifa baada ya kumkamata kiongozi wao Mr. Timo. Jeshi liligoma kutoa majina na taarifa za watu wanajeshi waliopo kwenye kikosi hicho baada ya usalama wa taifa kutaka kuwakamata watu wote hao. Hivyo walichokuwa wanafanya sasa hivi ilikuwa ni kuendelea na uchunguzi, na wote walitakiwa kukamatwa na kufungwa kwenye magereza ya kijeshi kwa usalama wa taifa kwa ujumla. Walionekana kwamba ni watu hatari, kwani walikuwa na mafunzo yasiyokuwa ya kawaida hata kidogo. Wakati ambao Noeli alikuwa ameshatazama muda wake ambao alikuwa ameweka kwa ajili ya Mama Sota, kuondoka duniani ukionyesha kwamba masaa 7 yalikuwa yamebaki. Gari mbili za kifahari zikaingia tena kanisani wakati huo jioni hivi. Alishuka Mama Sota ndani ya gari la mbele, gari la nyuma walishuka walinzi wake watatu na watatu walishuka kwenye gari la mbele. Alikuwa analindwa na watu 6. Walimsalimia mlinzi wa kanisa hilo kisha walifanya ukaguzi wa kanisa hilo kama lipo salama, kisha waligawana maeneo huku mmoja akiwa yuko ndani, wengine walikuwa wanazunguka zunguka tu kulinda eneo hilo. Sauti kubwa ya mwanamke ambaye alikuwa kisali ilikuwa inasikika kanisani humo. Mama Sota alikuwa anamlilia Mungu wake. Mara nyingi alikuwa akifika anatubu sana dhambi zake. Leo alikuwa anasali. Mtumishi wa Mungu Bwana Everest Sambesa alimsogelea na kumgusa begani. Naomba muda wako wa leo tutumie kuweza kuulizana maswali kidogo mimi na wewe, huku tukimuhusisha Mungu wetu kwenye maongezi yetu. Aliongea mtumishi wake anampa mkono Mama Sota ambaye alisimama, wakaenda kukaa kwenye viti hivi vilivyokuwa vinatumika kukaliwa na wanakwaya wakati wa Jumapili kanisani hapo. Maongezi yao yalianza. Mama Sota alikuwa ni mpole sana alipokuwa anaongea na mtumishi huyo. Everest Sambesa aliyajua mambo mengi sana Mama Sota, hivyo alimsikiliza kwa makini japo alikuwa anajua kabisa kwamba anadanganywa. Mara nyingi nimekuwa nikisikia tu kitubu dhambi zako mara kwa mara unapokuwa umefika hapa, unamlia sana Mungu kwamba akusamehe dhambi zako. Dhambi gani kubwa zaidi ambayo umewahi kuifanya ambayo inakufanya kwamba unakuja kanisani mara kwa mara kwa ajili ya kuja kutubu tu hiyo dhambi? Mtumishi akauliza swali na kukaa kimya kusubiri jibu la Mama Sota. Mama Sota alitabasamu. Alitazama walinzi ambao walikuwa wako makini kulinda milango ya kanisa hilo, huku mmoja akiwa amesimama nyuma ya eneo hilo alilokuwa amekaa mchungaji huyo. Hivi kuna dhambi kubwa au ndogo kutoka kwenye maandiko matakatifu? Inawezekana zikawa zipo sawa, ila mtu aliyeiba anaweza kufanana na aliyeua. Kwa uelewa wa kawaida tu wa mwanadamu mwenye akili timamu, dhambi kubwa zipo na wewe mwenyewe unajua kabisa hilo swala. Ah, sawa baba mchungaji. Sijawahi kabisa kufanya dhambi kubwa yoyote ila nimekuwa ni mtu tu wa kutubu kwa sababu tu najua kabisa kwamba nikiwa kama binadamu mwingine tu sina ukamilifu kwenye matendo yangu, hivyo namuomba tu Mungu kila siku anisamehe. Hapo sasa nimekuelewa. Basi ni heri kama ukijikita kwenye kuepuka dhambi ambazo ni ndogo ndogo tu na watu wengi wamekuwa wakizifanya kila siku tu wakizani kwamba ni mambo ya kawaida, hasa dhambi ya kuweza kudanganya. Watu wengi wamekuwa wakidanganya tu na wamekuwa wakichukulia kwamba ni jambo la kawaida sana. Epuka sana kinywa chako kunena uongo, hasa unapokuwa ndani ya nyumba ya ibada. Mtumishi wa Mungu Bwana Everest Sambesa alimaliza maongezi yake na kumziba kinywa Mama Sota ambaye alijua fika kwamba ule haukuwa ushauri, ila ilikuwa akimsema kama fumbo tu kwamba hatakiwi kusema uongo akiwa yupo kanisani. Mama Sota alibeba mkoba wake na kutoka akiwa na hasira sana. Mlinzi wake alimfuata nyuma akaingia kwenye gari kisha wakaondoka kanisani hapo. Alikuwa kimya tu kwenye gari huku akiwa anatafakari maneno ya mchungaji yule. Alifungua simu yake, alikutana na ujumbe kutoka kwenye namba ngeni kabisa, DESES01. Ujumbe huo ndivyo ulivyokuwa umeandikwa. Mama Sota hakuna alichokielewa hapo. Alitaka kuupotezea tu, lakini moyo wake ulisita kidogo. Alimuonesha mlinzi wake na kumuuliza, naye pia alimwambia kwamba hakuna anachokijua juu ya maandishi hayo. Alimpigia simu Dr. Valeriana Jackson na kumuuliza ujumbe huo aliokuwa ametumiwa ulikuwa unamaanisha nini. Dr. Valeriana Jackson alimpa majibu pamoja na tahadhari kubwa sana. Ujumbe huo unamaanisha kifo namba 1, yani mauaji namba 1. Unatakiwa kuchukua tahadhari sana usiku, usipokee simu yoyote wala kuwasiliana na mtu yoyote ile mpaka asubuhi tutakapokuwa tumekuja hapo kwako wote kwa pamoja. Dr. Valeriana Jackson alimwambia Mama Sota ambaye aliingiwa na hofu kubwa mno moyoni mwake. Gari lilienda moja kwa moja nyumbani kwa Mama Sota. Walinzi wa nyumba hiyo walilinda wakiwa na bunduki za maana. Huyo muuaji akija leo alikuwa anakutana na upinzani wa maana. Sekunde zilizidi kwenda mbele, usiku mnene ulikuwa huko mbele wa masaa machache tu, na muda Mama Sota kuondoka duniani ulikuwa unakaribia sana. Ujumbe ule aliotumia bado ulikuwa unaendelea kumchanganya sana Mama Sota. Alinyanyuka kitandani na kufungua drawer la kabati lake. Hapo kulikuwa na bastola mbili. Alitoa moja akapakia magazini ya risasi kadhaa, kisha aliikamata kwa nguvu kweli kweli mikononi mwake. Alisonya baada ya kupata kujiamini. Alitoka chumbani kwake kaenda zake mpaka sebuleni. Alichungulia nje na kuona walinzi wake watatu wakicheza karata. Bunduki zao zilikuwa zipo karibu kabisa na miguu yao.
Ghafla umeme ulikatika kwenye nyumba ya Mama Sota. Jenereta halikuwaka kama ilivyokuwa kawaida yake. Mama Sota aliingiwa na hofu kubwa sana. Alikamata bastola yake kwa nguvu kweli kweli na kusimama ngangari ile ile. Walinzi wake sita walikuwa wako vyumbani mwao, walitoka haraka sana kuja kumlinda. Tumevamiwa! Tumevamiwa! Amkeni! Amkeni! Alipiga kelele ndani ya nyumba yake huku akiwa anakimbilia chumbani kwake akiwa amechanganyikiwa. Mlinzi wake mmoja alimkamata na kumuonesha ishara akae kimya, akipiga kelele ni hatari sana. Po, po, po. Risasi tatu zikasikia kwa sauti ya juu sana. Walinzi wote watatu ambao walikuwa wako nje, habari zao zilikuwa zimeishia hapo. Mwanaume akarudisha bastola yake kiunoni, kisha alitoa peni mbili, akausogelea mlango na kuingia ndani ya nyumba Mama Sota. Aliweka peni hizo mlangoni hapo kisha akarudi nyuma. Mfukoni alitoa simu yake na akabonyeza mara kadhaa hivi. Peni zile zilianza kutoa moshi ukawa unaingia ndani. Hazikuwa ni peni za kawaida, zilikuwa ni silaha zenye sumu kali sana ya hewa. Hewa hiyo yenye kwenda kuzima pua ilikuwa inamuua mtu kikatili sana. Baada ya dakika moja wote saba walianza kuhisi wanapata shida kupumua kwa pua, wanapumua kwa mdomo. Bahati mbaya ni kwamba hawakuwa na kifaa chochote cha kuweza kumsaidia mtu kupumua ndani ya nyumba hiyo. Walianza kuhangaika kuvunja dirisha tu wakizani kwamba hewa ikiingia itakuwa ni msaada, lakini hakuna kilichosaidia. Sumu hiyo ukivuta ni inaziba pua na mfumo wote wa upumuaji unazimwa. Wa kwanza kuanguka chini alikuwa ni Mama Sota. Nguvu zilimwisha, alikuwa anakufa anajiona. Kifo cha ikatili mno kilikuwa kinamuondoa kwa namna ambayo hata wao wenyewe walikuwa hawajaelewa. Walikuwa ni kama wamedumbukizwa kwenye maji. Hewa ya kuvuta ilikuwepo, ila pua na mdomo havikuwa na uwezo wa kuwasaidia kuweza kupumua tena. Tayari walishambuliwa. Noeli alikuwa yuko nje akiwatizama namna walivyokuwa wanadondoka mmoja mmoja, wakijipiga piga tu mpaka wanakata roho. Alitabasamu hasa alipokuwa anamuona Mama Sota akiwa anarusharusha miguu yake. Walinzi wake hawakuwa na msaada kwenye hili. Aliyefanya haya alikuwa na vifaa vyenye uwezo mkubwa sana. Noeli baada ya kukamilisha hilo aliondoka zake, alicheka kwa sauti kubwa mno. Alikuwa na furaha kubwa sana kuona hata wanaofanya mabaya na wao wanapitia ubaya na kuona maumivu wanayowatendea wengine namna jinsi alivyo. Majira ya saa 11 alfajiri ya siku hiyo, askari walifika nyumbani kwa Mama Sota na kukuta maiti tatu za watu waliopigwa risasi kichwani na maiti saba za watu ambao vipimo vyao viliwachanganya sana madaktari. Daktari ambaye alikuwa anawapima. Hawa hawajafia hapa. Hawa walilazimishwa kwenye maji kisha wakaletwa kulazwa hapa, na si unaona kabisa kwamba hata miili yao jinsi ilivyo. Hawa wamekufa kifo cha kwenye maji. Japo hili jambo lina utata kwa sababu nguo zao bwana walizokuwa wamezivaa hazijaloa maji. Aliongea afande huyo ambaye pia alikuwa ni mchunguzi wa kupima maiti eneo la tukio. Askari wenzake walishangaa sana kusikia hicho kitu. Nyumba haikuwa na bwawa la kuogelea kwamba walikuwa wamefia humo, wala haikuwa na tanki kubwa ambalo wangeweza kudhani kwamba jambo hilo lilifanyika huko. Dr. Valeriana Jackson alifika eneo hilo na kwenda kushuhudia nini kilikuwa kimemkuta mama huyo ambaye alikuwa ni mmoja wa watu wanaounda kundi la 136 ambao ndio ni wamiliki wa kasino la Six Grand Casino. Alipoambiwa watu wamefia kwenye maji kisha wakaletwa hapo, alikataa kata kata na kuambia kwamba askari wafanye uchunguzi zaidi juu ya mauaji hayo. Lazima kuna kitu tofauti tu ambacho alifanya ili kuwadanganya tu watu wao. Habari za kifo cha Mama Sota zilianza kusambaa kama moto wa kifuu cha nazi. Habari zilienda mbali mno, watu walishangazwa na habari hizo kwani zilikuwa ni za ghafla sana. Usiku huo ambao Noeli alienda kufanya kazi ya kumua Mama Sota, Kishada alitakiwa kufanya kitu pia, lakini alishindwa baada ya simu Mama Sota kupigwa muda mrefu na haikupokelewa. Baada ya kumpa taarifa Noeli alimwambia kwamba wala usiwe na tabu juu ya hilo, kazi angeifanya tu mwenyewe na hakuna ambacho angeweza kuharibika. Alimwambia tu Kishada kwamba arudi mafichoni wanakojificha tu. Kishada alikubali, lakini hakurudi huko wakati huo. Alimpigia simu jamaa mmoja hivi kisha alimwambia kwamba ataenda huko kuona naye. Jamaa aliishi kwenye mitaa mibovu sana ndani ya Dar es Salaam. Huko ndiko alikuwa amejificha mtu huyo kwa zaidi ya miaka mitatu tangu alipokuwa amefanya mauaji ya bilionea wa lisali moja. Huyu mtu ndiye ambaye alimpiga risasi Dr. Fabian Makuga usiku ule ambao alishinda bilioni 10 ndani ya kasino la Six Grand Casino. Alijificha huku baada ya kugundua kwamba Dr. Valeriana Jackson alikuwa anataka kumuua ili kuweza kuzika ushahidi kama siku moja mtu huyo atakamatwa na serikali, kisha akawataja kwamba wao ndio walikuwa wametoa kazi ya kumaliza mshindi wa pesa hizo kupigwa risasi mapema sana pindi atakapokuwa ametoka nje. Mtu pekee aliyekuwa anajua anapoishi ni Kishada ambaye walishirikiana kwenye kazi hiyo. Kishada ambaye kwa sasa hivi alikuwa ametelekeza familia yake mikononi mwa babe wale na kwenda kuungana na Noeli kwenye mipango yake ya kuweza kuwafutilia mbali kabisa watu waliofanya akawa ni muuaji mkubwa sana. Diego, mimi nimemwamini sana Noeli, kwani hata mara ya kwanza kabisa nilienda kumshambulia, wakati napambana niligundua kabisa kwamba nilikuwa nimekifuata kifo kabisa, na kama nisingelijitetea tu basi pengine nisingelikuwepo nawe hapa muda huu. Jamaa anapiga mpaka unajiuliza kwamba huyu jamaa ametengenezwa kwa chuma au ni udongo wa vyungu. Kisha alimwambia Diego ambaye alitabasamu kusikia kitu kama hicho. Unamwamini mtu ambaye anajua fika kwamba ulimulia babake? Unamsaidia kuweza kuwaondoa watu ambao walikupa kazi ya kumua babake, alafu eti akishawamaliza hao utafuata wewe, alafu mimi na mwisho wote tunapotea. Hayo ni mawazo yako. Noeli hana huo moyo. Na sifikiri kama eti tukikamilisha ili anaweza kunigeuka mimi. Kama tukimaliza ili tukiwa tuko salama, nadhani kwamba atanisamehe na naweza kabisa kuwa mtu wake wa karibu sana. Maneno yangu utakumbuka siku moja. Huyo mtu hawezi kabisa kukusamehe hata mara moja. Umeua mzazi wake alafu haujaua mtu baki ujue. Kishada alikuja kumsamehe Diego, lakini mwisho walijikuta wanazozana tu kwa maneno na aliondoka akiwa amekasirika sana. Alipanga moyoni akamwambia Noeli alipo mtu huyo ili aje kumuondoa moja kwa moja. Miaka miwili baada ya mwanamahesabu Musa Chawe wa benki ya biashara kufukuzwa kazi kwa wizi wa pesa ambao hakufanya yeye, ila alijumuishwa tu kati ya watu ambao walikuwa wamefukuzwa kwenye kampuni hiyo, familia yake ilikuwa na hali mbaya sana kiuchumi. Alikuwa na wake wawili na watoto 9, familia kubwa sana ya zaidi ya watu 15. Kama unavyojua familia za Kiafrika, ndugu akiwa na uwezo kidogo tu basi watu huwaga wanaongezeka hapo kuja kuishi naye. Familia hiyo kubwa aliimudu na alikuwa na uwezo nayo kabisa, kwa kuwa mshahara ulikuwa ni mkubwa na alipata pesa kupitia miradi yake mingine. Baada ya kupoteza kazi, mambo yalikuwa ni magumu sana upande wake. Familia yake iliingia kwenye hali ya umasikini mkubwa mno. Watoto aliokuwa anawasomesha kwenye shule za gharama ilibidi awarudishe shule za serikali. Familia ilipitia kipindi kigumu sana, kwani hata kula kulikuwa ni kwa tabu mno. Mzee alikuwa anakosa amani, japo imani yake ilikuwa ni kubwa sana kwamba ipo siku mambo yatakaa sawa. Kijana wake wa kiume mmoja ambaye alishamaliza masomo kidato cha 6 ila hakwenda chuo kutokana na kushindwa mahitaji muhimu, alianza kuletaleta pesa nyumbani kutoka huko mitaani alikokuwa anaenda kushughulika shughulika. Familia ilianza kupata uweni baada ya miezi miwili, maisha mazuri yakarudi tena kwenye familia hiyo baada ya kijana huyo kuwa anatoa pesa za kutosha kwa ajili ya matumizi. Mzee wake alifurahi sana na kila siku alikuwa anajisifia kwamba hapo alikuwa amezaa kidume. Maisha yakaenda, ikapita miaka 3. Kaka huyo wa familia alikuwa na pesa nyingi sana kiasi kwamba familia yake ilikuwa inaishi maisha mazuri kuliko hata ambavyo mzee wake alivyokuwa anafanya kazi. Mzee huyo alishaingiwa na wasiwasi mtoto wake ambaye alikuwa hajui anafanya kazi gani. Mara nyingi alipokuwa anamuuliza wapi anapata pesa hizo, jamaa hakuwahi kabisa kumjibu. Sikiliza, kama unafanya biashara ya kuuza unga alafu eti mimi sijui, siku ukikamatwa huko mimi sitahusika na chochote wala sitakuja kukutoa. Kila siku nakwambia kwamba uniambie ni wapi unapata pesa, lakini hata hutaki kusema. Mzee Chawe alimwambia mwanae ambaye wa kuitwa Hamisi. Mtoto wake alimtizama mzee wake kisha akamgusa begani. Mzee wangu, unapoongea na mimi hivi sasa, hebu naomba kabisa usipandishe sawa sana sauti. Wanaume wanaongea jambo la kawaida tu, hawafokeani bwana kwa sauti kubwa kama ambavyo unavyoongea wewe. Wanaume wanaongea kwa sauti ya chini kama hii hapa ya kwangu, au sio? Sawa, aniambie mwanangu, unafanya kazi gani wewe mpaka kufikia hatua ya kuendesha gari kama hii? Gari ya milioni 300 wewe mtoto wangu mimi. Elimu huna lakini upate gari kirahisi rahisi tu hivi hivi. Hebu niambie, nijue mimi mwanamume mwenzako hapa, nitakutunzia hiyo siri wala usiogope kabisa kama naweza kumwambia mtu yote yule. Mzee alimsisitiza mwanae ambaye alishia kutabasamu tu. Sawa. Sitaka kukuambia ninachokifanya ila ninataka tu ukaone ninachokifanya. Ingia kwenye gari, twende kazini kwangu. Hapana, wewe niambie tu, mimi nitakuelewa. Hayo mambo ya kwamba eti unipeleke kazini kwako mimi siyataki kabisa. Kama unataka kujua nafanya kazi gani, ingia kwenye gari tu, tutaondoka hapa. Kama hutaki baki hapo hapo. Mzee aliingia na safari ya kwenda kazini kwa Hamisi ilianza.
Maswali mengi yalikuwa kichwani mwa mzee Chawe. Alijiuliza kazi gani ambayo ingeweza kumpa pesa kiasi hicho mtoto wake. Aliona ni bora kuutuliza tu moyo wake ili kwenda kujionea tu mwenyewe kwa macho yake ni kazi gani mwanae anaifanya. Sasa hiyo kazi anayoifanya mwanae, tukutane katika sehemu ya 10, itakuwa ni mwisho msimu wa kwanza. Kumbuka kwamba msimu wa pili unapatikana ndani ya SMX hapo pekee, lakini pia kupitia 0677062012 kama unatumia iPhone utaipata pia upande huo. Lakini kwa upande wa YouTube haitapatikana tena. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 msimu wa kwanza, Roho za Mabinti Sita. Mmoja tulishaua tayari, kwa hiyo tumebakiza watano. Katika watano hao kumbuka kwamba wawili ni wanaume waliojipa utawala wa kike, yani kwamba sura ya kike, na sio kwamba eti ni mashoga, hapana. Yani wao wana sura ya kike, wanafanya mambo yao, na wakikamata kwenda loji unaenda kuliwa kiboga mwanaume. Umeona bwana, mambo ni hatari kuliko. Lakini tumesema hivi, Roho za Mabinti Sita, hatukamati mtu, tunaua. Tumeshaua mmoja, tukutane nao watano. Tukutane sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 msimu wa kwanza. Mimi director weni mtunzi ni George Daktan SR. Tukutane huko.